Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala bwana.
Kajala Masanja.
Kajala Masanja ameweza pia kufunguka kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Na nadhani wote tunafahamu bwana kwamba ni kipi ambacho kinaendelea. Ni kuhusiana na hili vurugu sakata gumzo ambalo lipo kati ya Rayvanny, Harmonize, Kajala.
Sakata kubwa.
Harmonize pia Kajala na Paula, au sio?
Kweli. Kweli. Yep.
Sasa Kajala bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa. Kwanza ni picha ambayo inaonyesha hii ni fisi.
Fisi huyo.
Hey, fisi amechoka sana,
Amesambaa mpaka manyoya kama ndege anataka kuruka juu. Yaani ndege njiwa. Eh?
fisi kachoka sana.
Kashachoka. Kasambaa lakini mfagio. Mfagio wa nje. Eh?
Alafu hapa akaja akaambatanisha pia na ujumbe. Sasa huu ujumbe ndio umeleta tafrani. Tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya watu ambao waliweza kupewa maonyo mazito kwamba alikuwa ni Kajala, kwamba Kajala awe makini anavyoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize.
Yep. Harmonize.
Lakini vile vile si tu nani Kajala, Harmonize pia alikuwa anapewa maonyo mazito kwamba bwana, kuwa makini unapoingia katika mahusiano na Kajala.
Kwamba kuwa makini na Kajala.
Kwa wote walikuwa wanapewa maonyo.
Maonyo lakini hawakuyasikia.
Watu wengine wakasema kwamba Harmonize bwana anakuchezea tu, labda anataka tu kutoka nawe kimapenzi kwa sababu ni mtu ambaye huendani naye umri, ni wewe sijui miaka mingapi, Harmonize miaka mingapi, unaona?
Miaka alafu mchache huyu kweli anakuwa yuko serious kweli?
Atakuwa kweli yuko serious huyu au amekutamani. Tunajua tena wasanii wetu hawa.
Okay.
Lakini vile vile Harmonize akamwambia kuwa makini, Kajala hajawahi kuachwa na mwanaume.
Huwa anaacha.
Huwa yeye anaacha, ukimkorofisha tu kidogo imekula kwako.
Yeye anaondoka.
Unaona, ndio maana kila mmoja baada ya kuingia kwenye mapenzi sasa akataka kuaminisha watu kwamba yale maneno ambayo walikuwa wanayaongea hayana ukweli.
Sawa sawa.
So Harmonize akataka kuthibitishia watu kwamba wale ambao waga wanaachwa na Kajala basi wanakuwaga hawako perfect.
To approve long. Wana makosa.
So ndio maana yeye akaanza kutumia magari, anatumia mapesa mengi sana, masurprise na nini kumweka mtoto sawa, atulie.
Surprise mengi. Mapeka mbuga za wanyama na anaanza kuita Masanja family, Matembo.
Masanja family yale matembo yale, unaona. Lakini vile vile
Yep.
Kajala pia tuliona alibadilika, akaanza kumpikia masupu, akaanza kumpikia manini, akawa na mpeti upendo wa hali ya juu.
Kweli. Yaani upendo wa hali ya juu.
Sasa hivi Kajala inavyoonekana anajutia kuingia katika mapenzi na Harmonize, na anajutia kwa nini hakuwasikiliza wale watu ambao
Wale watu wenye maono ya mbele.
walimuonya wenye maono ya mbele kwamba bwana Kajala umejichanganya,
Umeingia kwa huyo mwamba, utaweza kweli kusurvive?
acha. Sasa hapa Kajala bwana ameposti fisi ambayo imechoka sana na kuja kuandika kwamba mimi ninavyotoka nje ya mahusiano ambayo nilionywa sana
Kuhusiana na mahusiano.
kuhusiana na mahusiano,
Ametoka amechoka.
mimi ninavyotoka
Ametoka katika image tofauti kabisa.
kwamba nimeingia labda nilikuwa na afya yangu nzuri, lakini nimetoka na msongo wa mawazo, nimechoka, mwisho huku nimepata na madonda ya tumbo, nimepata pressure, maisha yangu kidogo yaharibike.
Yeah. Kwa sababu Kajala, unajua Kajala kabla ya kuingia kwa Harmonize na kujulikana, hakuwa na skendo zozote mbaya za kumuongelea vibaya kama ilivyoongelewa kipindi hiki akiwa na Harmonize. Kwa sababu sawa, hata kama alishawahi kuongelewa vibaya, lakini kwa kipindi hiki kimeongezeka kwa kuongelewa vibaya, kwa sababu ndio kipindi ambacho mtoto wake alibua skendo ya yeye na Rayvanny, akaongelewa, akatukanwa, akasema wewe mama tabia gani, malezi gani, manini nini, unamfundisha mtoto tabia gani?
Sana sana sana. Yeah.
Ameongelewa vibaya sana hicho kipindi hicho mpaka
Ndio pia ameongelewa pia vibaya kuingia katika mahusiano na mtoto mdogo.
yeah, kwamba utingiaje mwezi na Harmonize unamzidi miaka mingapi wewe? Hebu fikiria. Harmonize wa mwaka 93 si 92, wewe wa mwaka si 70 na ngapi, si 80 na ngapi, wewe unatembea na Harmonize. Kwa maana yake wamemsema sana, mwisho wa siku yani haja, yani sio kwamba kwenye mahusiano yake haya haja enjoy sana. Yani kula bata siku moja, matusi wiki nzima.
Yeah. Kwa bata siku moja.
Unakula bata siku moja, matusi miezi miwili. Sasa hapo unajikuta yani uwezo hata kunenepa. Kwa ndo yale mkuta Kajala. Ndio maana nasema nimeingia kwenye mahusiano ya na Harmonize nikiwa fresh, ila nimetoka kama ofisi ambayo manyoya yanataka kutoka yote.
Alafu bwana, nimegundua kumbe mapenzi Hata tu mahusiano ya kawaida, hata mtaani mtaani nje ya mastaa, watu wakisema sema sana hayadumu.
Si ile ngoma nini ngoma ikifanyaje ni karibia kupasuka.
Ikilia sana jua karibu inapasuka.
Kwa wakiongelea sana.
Ndio maana hata huko kimtani mtani watu wanasema kwamba bwana, hata ndoa yako ukifunga ikawa ya kifahari sana haidumu.
Bali sana. Huwa guys dumu.
Lakini ukifunga tu ndoa ya kawaida, watu wasiongee sana, waone tu ni kawaida, mtadumu.
Ya kawaida. Mnadumu kwenye ndoa.
Au msifunge ndoa kabisa.
Hata mko tu kishikaji tu yani, mnandamu na wawili ndugu hawafahamu tu pande mbili, upande wa mama baba, mfahamike tayari fresh.
Kwa sababu unajua ukiangalia mahusiano, kama kweli Sara alikuwa anasema ukweli, hadanganyi, kwamba Harmonize alikuwa na Kajala toka yupo na Sara.
Mwisho. Yep.
Kwa unakuja kugundua kumbe mahusiano ya Harmonize na Kajala yana muda mrefu sana nje ya kamera, lakini ndani ya kamera muda mfupi sana.
Muda mfupi sana.
Kwa ni kwa sababu gani?
Sana.
Watu waliyazungumzia zungumzia sana, watu waliwasema sema sana, watu waliwapa siku amfiki mwezi wa 9 nyie.
Sana. Kuna watu wenye midomo mibaya. Mtu ana afu anaongea hivi anamiliki jini mdomoni. Akiongea tu hivi jini lake linatenda kazi pale pale.
Eti mtu anaongea hivyo anamiliki jini mdomoni.
Akwambie mi hatamaliza mwezi hata moja hawa. Alafu anamiliki majitu mabaya. Yaani ile kauli yake inakuwa ni sheria. Kwamba hawata mwezi anauliza kwani sisi ni mwezi wa ngapi? Anajibu mwezi wa pili. Hawatafika mwezi wa 4. Na kweli watu hawafiki mwezi wa 4. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo bana, watu kauli za watu waga ni mbaya sana. Watu wana midomo mibaya sana.
Yeah, kauli za watu ni mbaya, watu wana midomo mibaya.
Kuna watu wengine unajua mtu asijue yeye kipawa chake ni kipi, lakini kumbe wewe talanta yako ni ya ukiongea kitu kinakuwa. Unaweza kusema kwamba hivi wewe hutaamka kesho na kweli mtu amke unaitwa mchawi. Unaona?
Hawapo watu hivyo eh?
Yeah, kuna watu hapo hivyo yani yeye kauli yake inaumba kitu. Kwa maana yake hujijui, lakini unaongea kama unakuja comment kwenye umbea wa watu pale unasema hawatadumu hawa kweli, watu wa mwezi hata kesho kutwa wafikishwa na shaachana. Kumbe wewe ndio uko hivyo. Msio bora tu kaka ikawa tu ni low key, yani kwa mpenzi wako hajulikani, private.
Kwa kifupi Kajala anajuta kuingia katika mahusiano na Harmonize.
Anajuta, amechakaa. Unaona hiyo ofisi hivi kwani iko salama hiyo? Hiyo ofisi iko vizuri ndugu yangu. Ofisi inakuwaga fresh. Sasa ofisi anataka zii kama nini, zii kama kiota. Fisi amechakaa, eh? Fisi kabadilika amekuwa kama nguruwe sijui. Kwa maana yake hapo, yani maana yake ni Kajala anajichukulia mimi ninavyotoka kwenye mahusiano ambao watu walinionya sana kwamba wewe usiende kule. Kwa sababu anatoka akiwa amechaka, akiwa katika sura nyingine tofauti kabisa. Na kweli yupo katika sura tofauti kwa sababu wanaomuongea ni wengi, Kajala hivi, yani anaonekana yeye ndio mkosefu. Lakini japokuwa wanakosa wengi, lakini anaonekana ndo mkosefu zaidi.
Mkubwa.
Mama ambaye asijua kwa kulea mtoto, mama yani kila kitu ni yeye. Atafanyeje sasa? Lazima tu kubali maisha mengine yaendelee.
Bwana, weka comment yako hapo chini, usitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.